Lakini baada ya kuonyesha kwamba ni pambano ambalo lilimpa jina la mapafu ya mbwa, kitu kingine kikawa kimezuka pale. Watu wakasema kwamba ikiwezekana pambano hili kati yake dhidi ya Deo waweze kurudiana, na hiyo comment ilikuwa imeongozwa na aliyekuwa msemaji wa klabu ya Dar Young Africans, namzungumzia Haji Manara. Yeye akashuka pale akaandika akasema, niweke pesa tumalizane naye. Baada ya kuweka hoja hiyo Haji Manara, basi wadau wakawa wameshuka pale chini wakasema kwamba hawezi kukubali Mwakifamba anajua shughuli ya mapafu ya mbwa, acha aendelee kuimba taarabu na mafumbo yake kama dada zake. Watu wakawa wameweza kuandika ujumbe huo. Lakini mwingine kwenye hii hoja na swali ambalo aliweka Haji Manara akasema kwamba unyama ulikuwa mwingi sana na niliona usubutu wako siku ile, kwa kweli uliweza kucheza sparring nzuri sana na uliweza kumtoa jasho mkongwe kazini. Mwingine akasema kwamba ni heri wakaja wakamalizana kwa sababu inaonekana hili pambano kati yao lina historia ya ndani. Kwa hiyo sasa Mfaume Mfaume ameweza kuweka hiyo hoja kuweza kuonyesha namna ambavyo anakumbuka lile pambano, na wadau wamekuja wanasema kwamba ikiwezekana pambano hili liweze kumalizana. Na swali kubwa ambalo ameliacha Haji Manara amesema kwamba inaonyesha wazi kwamba huenda amemwelewa Mfaume Mfaume baada ya kuweka ile post, na amemuuliza kama inawezekana pambano lirudiane ili waweze kumalizana. Kwa hiyo tusubiri kuona mambo yatakuwaje. Nikukumbushe tu kwamba Deo Samuel ni moja kati ya mabondia ambao wanacheza division ya light, na nchini Tanzania anashika nafasi ya 14 kati ya mabondia 94. Amepanda ulingoni katika mapambano 34, ameshinda 15, amepoteza 11 na ametoa sare mapambano 7. Umri wake miaka 31, Mtanzania ambaye anapiga style ya Orthodox. Fani ya masumbwi alianza mwaka 2009. Amecheza mapambano ya ndani ya nchi, lakini pia ni bondia ambaye amecheza mapambano nje ya nchi. Alipata nafasi mwaka 2016, pambano lake la kwanza nje ya nchi alipanda nchini Zambia katika jiji la Lusaka kwenye ukumbi wa Government Complex, pambano ambalo alikutana na Charles Manyuchi na pambano hili aliweza kupoteza kwa point, pambano ambalo lilikwenda raundi 8. Baada ya kutoka Lusaka pale Zambia akapata nafasi ya kwenda kupanda ulingoni nchini Ghana, pambano ambalo pia aliweza kupoteza kwa KO raundi ya pili kwenye pambano ambalo lilikuwa raundi 8. Kichapo hiki alikipokea kutoka kwa bondia wa kutoka katika taifa lile ambaye anafahamika kwa jina la Papo Arote. Lakini pia bondia Deo Samuel ni moja kati ya mabondia ambao pia aliweza kucheza mapambano ndani ya nchi na mabondia kutoka nchi za nje. Pambano lake la mwisho kupanda ulingoni ni mwaka huu 2023, ilikuwa Januari 28, pambano ambalo lilifanyika pale CCM Mkwakwani Tanga, na pambano hili alipanda ulingoni dhidi ya Alan Kamote, pambano ambalo alipoteza kwa point kwenye raundi 6. Kwa Mfaume Mfaume ni bondia ambaye anashika nafasi ya tatu kwenye division ya Super Welter nchini Tanzania kati ya mabondia 30. Kidunia yuko nafasi ya 266 kati ya mabondia 1944. Amepanda ulingoni katika mapambano 29, ameshinda 17, amepoteza 8 na kutoa sare mapambano mawili. Umri wake ni miaka 30, anapiga style ya Orthodox na rekodi yake inaonyesha pambano lake la mwisho ambalo alilipiga mwezi wa 12 mwaka 2022 tarehe 26 alipanda ulingoni dhidi ya Idi Pialali. Ndio pambano ambalo pia lilivunjika raundi ya kwanza kwenye pambano ambalo lilikuwa raundi 10. Pambano hili lilifanyika pale AICC Lake Nyasa Arusha, pambano ambalo lilipewa jina la Usiku wa Mabingwa. Kwa hiyo kwenye rekodi yake Mfaume Mfaume anaingia kwenye dosari ya pambano la pili kuvunjika akiwa on spot, ambapo pambano lake la kwanza ndio hili dhidi ya Deo Samuel mwaka 2018, na anakuja kucheza faulo pia kwenye pambano la mwaka 2022 dhidi ya Idi Pialali. Lakini katika tasnia ni bondia anayefanya vizuri, ana rekodi nzuri ya kuweza kutoa taji la WBF. Amecheza mapambano mengine mengi tu kuwania mikanda mbalimbali. Amecheza pambano la kuwania mkanda wa WBO, WBF na mikanda mingine. Lakini pia ni moja kati ya mabondia ambao waliweza kucheza mapambano ya nje ya nchi. Amecheza Russia, amecheza Dubai, amecheza Ghana, amecheza DRC Congo, amecheza Netherlands, huku akiwa na rekodi pia ya kucheza na mabondia wa nje ya nchi katika ardhi ya Tanzania. Pambano lake ukiachana na Idi Pialali, ana rekodi nzuri ya kuweza kutoa ubingwa wa WBF, pambano ambalo alikutana bondia Abdomen Said.
Bondia huyu kutoka pale Egypt. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho nimekusogezea baada ya Mfaume Mfaume kuweza kuweka picha ambayo akikumbuka pambano lake la mwaka 2018. Je, kwa upande wako una maoni gani kwenye hiki ambacho ameshare na sisi Mfaume Mfaume, wakati huu akiwa na pilika kuweza kujiandaa kwenye pambano lake ambalo litafanyika mwezi wa 6, lakini pambano kubwa ambalo tunalisubiri kwa hamu ni lile la muhasimu wake wa karibu sana Idi Pialali, pambano ambalo litapigwa mwezi wa 9 tarehe 1 mwaka huu 2023. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.